Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana kupiga picha usiku kwa kutumia simu zao ama kurekodi video wakati wa usiku kwa kutumia simu, lakini unashindwa kufanya hivyo kwa sababu simu yako haikupi fursa nzuri ya kupiga picha ama kurekodi video wakati wa usiku, yani kamera haikuruhusu kufanya hicho kitu. Wanasema mwamba huyu hapa. Hii hapa simu mpya kutoka Tecno. Ipo Camon 20, Camon 20 Pro. Sasa hii ni Camon 20 Premier 5G. Kitu kikubwa ambacho Tecno wamekifanya katika Camon ya mwaka huu ni design yake. Design yake ukishika tu unaona kuna utofauti na simu zote, sio simu za Camon, simu zote ambazo wewe unazifahamu, kwa sababu katika upande wa nyuma simu nyingi wasipokuwekea plastic watakuwekea glass, iwe ni glass ya kawaida ama iwe ni Gorilla Glass. Sasa Tecno kitu ambacho wamekifanya wao hawakuweka plastic wala glass, walichofanya wameweka leather. Kwa haraka haraka nikiwa nimeishika, ukiangalia kwa mbali kama ufahamu Tecno Camon 20 Premier, unaweza kadhani ya kwamba labda kuna cover. Hapana, ndio jinsi ambavyo imetengenezwa. Na hii leather imewekewa design fulani ambayo ni puzzle design, mistari kwa ajili ya kutengeneza picha nzuri. Na kingine ni material ambayo hayaweki fingerprint. Yaani ukiwa umeshika hivi alama za vidole hazibaki katika simu. Ni simu ambayo inapatikana katika rangi mbili, ipo nyeusi na blue kama hii ambayo nimeishika hapa. Ukiangalia pia katika upande wa kamera bumper pale kuna design ya glass, imewekewa glass, na ni simu ambayo kwa nyuma ina kamera tatu. Ipo wide yenye megapixels 50, alafu kuna ultra wide yenye megapixels 108. Nimesema wide na ultra wide. Watu wengi wanashindwa kufahamu ultra wide ni nini. Ukipiga picha na simu kwa kawaida, ukiweka lens ya wide unakuta inakupa engo ya kawaida. Ukiweka ultra wide inakupa engo pana, yani mpaka vitu vya pembeni unaviona. Lakini sasa pale ambapo una simu ambayo inakupa ultra wide yenye megapixels 108, yani unapiga picha yenye engo pana lakini yenye quality nzuri kwa sababu pixels zipo za kutosha. Alafu kuna macro lens ambayo ina megapixels 50. Wengine hawafahamu macro lens ni nini. Chukulia mfano, umechukua simu yako unapiga picha, hiki ni kidole, lakini unataka kupiga kwa karibu, au labda mchele, vitu vidogo vidogo, unataka kupiga kwa karibu ili upate zile details, unatakiwa kutumia lens ya design hiyo ambayo inaitwa macro lens. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Na kitu ambacho kipo, nimekuambia kwamba ni simu ambayo inakupa ruhusa ya kupiga picha ama kurekodi video usiku pasipo shaka, kwa sababu katika kamera ndani kuna feature inaitwa Super Night. Chukua simu yako ya Camon 20 Premier, piga picha usiku, tumia feature ya Super Night, itatengeneza picha ambayo ni nzuri sana pasipokuwa na noise, kwa sababu lens yake inaruhusu mwanga kuingia, lakini pia haitengenezi noise, vichenga chenga. Picha inakuwa iko clear sana. Sasa nimekwambia kama unahitaji kupiga picha ambayo haitengenezi motion blur, ukiwa na Tecno Camon 20 Premier unaweza kufanya hivyo, kwa sababu ile ultra wide ina kitu kinaitwa super steady ambacho kinakufanya wewe ukiwa una rekodi video, unamrekodi mshikaji wako anakimbia na wewe unakimbia, of course. Bila shaka video itatikisika, lakini ukija ku preview unaona ni video ambayo imetulia kwa sababu ina super steady. Ni sasa na kamera kubwa pale ambapo videographer anachukua kamera yake anaweka katika gimbal na anarekodi. Kwa hiyo inatoka picha ambayo iko stable kabisa. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini kwa Tecno sio mara ya kwanza. Na ukienda katika upande wa mbele sasa, ina display yenye ukubwa wa inchi 6.67 ambayo ni Full HD Plus inayo support HDR10. Sasa vitu kama HDR wengine huchukulia poa, kwa sababu ukipata video ambayo ni HDR na display yako haisupport HDR, hiyo video inaweza ikaplay lakini ikawa ina lag, ina stuck stuck. Unaona kabisa mbona video haijatulia, kwa sababu ile video ni sasa nikwambie ni video ambayo ina format kubwa. Lakini ukiwa na Tecno Camon 20 Premier kila kitu kiko sawa. Lakini pia ni kioo ambacho kina brightness ambayo inafikia nits 700. Wengine hawafahamu nits ni nini. Ukiwa na simu ambayo ina nits ndogo, ukienda sehemu yenye mwanga, labda jua kali, umetumiwa SMS, unajaribu kusoma, inakuhitaji kuficha ili kiza kiingie usome vizuri. Lakini kwenye simu hii hapa ya Tecno Camon 20 Premier unaweza ukasoma ama ukaangalia video hata katika jua kali, kwa sababu kuna nits za kutosha. Na ni simu ambayo pia kioo chake kina refresh rate ya 120 Hz, kwa maana kwamba kama unacheza game, unafanya vitu vyako vingine, haitengenezi motion blur. Kwa mbele ipo kamera ambayo ni selfie camera yenye megapixels 32, hii ambayo inakupa quality kubwa sana. Unajua mara nyingi simu nyingi wananyima megapixels katika selfie camera kwa sababu wana assume kama vile selfie camera ni kwa ajili yako binafsi, yani kama vile sio picha ambayo unaweza kufanya makubwa, kwa hiyo hata pixels zile zinakuwa ni ndogo. Lakini Tecno tuweke 32. Ukiangalia katika upande wa kulia kuna volume button na power button, chini kuna speaker.
Alafu kuna port ya Type C kwa sababu inakuja na chaji ya Type C kwenye box lake, na ni chaji ambayo ni fast charge yenye watts 45. Ukiwa na chaji katika hii simu ambayo betri yake ina milliamp hour 5000, inakutoa kutoka 0% mpaka 50 ndani ya muda wa dakika 35. Hiki ni kitu ambacho ndani ya lisali moja ama lisali moja kasoro simu tayari imeshajaa. Alafu utaona pale kuna poti ya audio jack ambayo ni 3.5 mm. Hiki ni kitu ambacho mimi nakipenda. Mimi binafsi sio mpenzi sana wa buds kama watu wengine. Napenda earphone. Kwa hiyo nikipata simu yenye audio jack na enjoy zaidi. Na katika upande wa kushoto kuna sehemu tu ya kuwekea line ambayo tunasema ni SIM card tray. Hapa hakuna sehemu ya kuwekea memory card ile micro SD kwa sababu ni simu ambayo ina storage kubwa sana, 512 GB, kama vile ni external drive. Ndani sasa katika upande wa platform ni simu ambayo inakuja ikiwa na Android 13, ikiwa na HiOS 13. Pale ambapo unasikia HiOS fulani, maanake ni kwamba kuna features ambazo zipo. Sasa vitu ambavyo vipo katika HiOS 13, cha kwanza ni hii feature inaitwa AI Gallery. Inakusanya picha zote za Sikos zinakaa sehemu moja. Kwa hiyo nikiingia pale nikitaka kuangalia picha za Sikos, hata kama tumepiga mwaka gani huko, zote zinakaa sehemu moja kwa sababu AI ina scan ile sura, anajua yeah, okay, hii ni sura ya Sikos, inamwekea picha zake sehemu moja. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana. Na kitu kingine ambacho kipo bwana ni katika upande wa security. Sasa hivi fingerprint ipo katika screen hapa, ni under screen fingerprint sensor. Kwa hiyo unafungua simu yako. Of course ni kitu kizuri sana. Unajua sometimes huku inaboa, sometimes hapa tushazoea sana, lakini just imagine umefungua simu yako. Hapo mpaka hapo utakuwa umeelewa. Kama una swali lolote la kuuliza kuhusiana na Tecno Camon 20 Premier, sehemu ya comment na kuhusu, lakini pia unaweza kutembelea page ya Instagram ya Tecno katika ukurasa wao wa Instagram ambao ni @TecnoTanzania. Nenda pale, weka comment yako. Mimi naitwa Snash. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu.